Yes, ndugu mtazamaji wa Kizuri Sports TV, karibu sana kwenye chaneli yetu ya Kizuri Sports TV. Jina langu ni Kibaya Sports. Huyu ni Idriss Mbombo, mchezaji wa zamani wa Azam FC ambaye amekamilisha usajili wake kwenye klabu ya Nkana FC ya nchini Zambia. Kabla ya hapo, Idriss Mbombo, historia yake fupi, alianza kuichezea El Gouna ya nchini Misri ambayo alichezea 2021 na hakufanikiwa kufunga goli lolote. Pia alichezea Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani ambako pia alifungia goli moja akiwa amecheza mechi 12, na akatoka hapo akaenda mpaka klabu ya Azam FC ambayo ameitumikia toka 2021 mpaka 2023 ambako amefanikiwa kuifungia klabu ya Azam goli 20 kwa misimu yote mitatu aliyoitumikia klabu ya Azam FC. Idriss Mbombo ametimkia kwenye klabu yake ya zamani ya Nkana FC ambayo alichezea 2017 na 19 kabla ya kutimkia kwenye klabu ya Azam FC akitokea nchini Misri. Pia Idriss Mbombo amevitumikia vilabu vya Al-Shabaab FC ambayo hakufanikiwa pia kuifungia goli lolote. Akatimka akaenda Zesco United ambayo alicheza 2016 mpaka 17, penyewe alifanikiwa kufunga goli mbili. Mbali na hiyo, Idriss Mbombo amezaliwa tarehe 1 mwezi Juni 1996 na mpaka sasa ana umri wa miaka 27. Amejiunga na Nkana kwa mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu hiyo ya nchini Zambia. Ametumikia Nkana ambayo mara ya mwisho walikuja Tanzania kucheza na Simba Sports, ambao Simba ilikuwa ni mara yao ya kwanza kutinga hatua ya makundi ya CAF Champions League, ambapo walishinda goli mbili, ilikuwa 2-1, walifungwa ugenini Simba. Kisha Dar es Salaam Simba akafanikiwa kushinda goli 3-1 ambayo ilimpeleka kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Na linakumbukwa goli la Clatous Chota Chama ambalo lilikuwa goli la mwisho ambalo liliwapa Simba uhakika wa kutinga hatua ya makundi ya CAF Champions League. Idriss Mbombo ni mchezaji ambaye ni mzuri, mchezaji ambaye ni mpambanaji, hasa kwa kuwasumbua mabeki. Nafikiri Nkana wamelamba dume. Nafikiri vilabu vya Tanzania sijui kwa nini havikumuona Idriss Mbombo na kumwacha akaenda Zambia huku umri wake ukiwa bado kabisa miaka 27. Mimi kama Kibaya Sports kwa kumfuatilia Idriss Mbombo, nafikiri ni mchezaji ambaye timu yoyote ile anaweza kucheza kwa mafanikio na anaweza kufunga kwa wakati wowote, muda wowote. Kikubwa akipata viungo wazuri pale Nkana, nafikiri kuna uwezekano mkubwa akarudi tena kwenye ligi yetu ya Tanzania, kwa sababu kuna uwezekano akawa top scorer wa nchini Zambia. Zambia imekuwa na upungufu mkubwa wa wafungaji, wakifunga idadi ndogo ya magoli ukilinganisha na huku kwetu ambako kuna bato kubwa ya vilabu vinapambana kweli kweli, na Azam kwa kuweka mpunga wao imesababisha kuwa na ushindani haswa kwenye ligi yetu ya hapa Tanzania. Nafikiri nchini Zambia atafanya vizuri, na pale Nkana ni sehemu salama ambapo ametua na amesaini miaka miwili kuitumikia klabu ya Nkana FC ambao wenyewe wanaita Nkana Football Club, na sisi lazima tupite humo humo. Kila la heri kwake.
Kizuri Sports itaendelea kukuletea update zote kuhusu Idriss Mbombo